Tabia ni dini yako ndugu, hilo
Alhamdulillah haqa hamdihi wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Miongoni mwa tabia njema ambazo kila Muislamu amewajibika kujipamba nazo ni alwafa bilahd walwa'd. Miongoni mwa sifa njema ambazo kwamba kila Muislamu ambaye kwamba mwenye kujijua, mwenye kujitambua na ambaye kwamba anaipenda dini yake, basi ni alwafa bilahd walwa'd, ni kutekeleza ahadi. Kila mmoja ambaye kwamba tukiwa katika hali zetu, katika purukushani zetu, tunakutana ama tunakumbana na mambo tofauti tofauti. Kuna wakati tunakumbana na mambo ambayo yanatufurahisha sana, na kuna wakati pia tunakutana na mambo ambayo yanatuhuzunisha sana. Kwa hivyo katika hali hizi mbili, huenda mtu manake akachukuliwa na zile emotions, taatuf, zile awatif zikamchukua, ikabidi atoe manake kwa nia nzuri akatoa ahadi, kwa sababu amekwenda akaona hali labda imempendeza zaidi, basi bila ya kufikiria akatoa ahadi fulani. Na pia huenda pia ukakuta hali ya kuhuzunisha sana, mathalan unaweza ukamtembelea mgonjwa ukamkuta iko hali mbaya, basi kwa sababu ya ule huruma na ile taatuf, zile emotions zimekupanda mpaka wewe ukatoa ahadi. Kwa hivyo tukiwa katika hali hizi lazima tuwe makini sana. Kwa hivyo utakapotoa ahadi ujue kuwa inakuwa manake ni deni. Na hii sifa ya kutekeleza ahadi ni sifa ambazo kwamba Muislamu amesifiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anatufahamisha, anatufunza, anatuambia walmufuna biahdihim idha ahadu. Miongoni mwa sifa za Waislamu wa kweli ni wale ambao kwamba walmufuna biahdihim, wanatekeleza ahadi zao idha ahadu, watakapoahidi. Na katika aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha, anatuambia wa aufu bil ahd innal ahda kana mas'ula, natekelezeni ahadi kwa sababu hizi ahadi ambazo kwamba tunazozitoa tutakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kila mmoja lazima awe makini. Kabla hujatoa ahadi, basi fakir, lazima ufikirie, je, jambo hili linaweza kulifanya au siwezi kulifanya? Kwa sababu sio lazima wewe kutoa ahadi, lakini katika sheria sio lazima wewe kutoa ahadi fulani, lakini ukiwa utatoa ahadi basi lazima uitimize. Kwa hivyo lazima kila mmoja kabla hajatoa ahadi afikirie mara kadhaa, kwa sababu huende kampelekea katika sifa mbaya ambayo kama ni katika sifa za wanafiki. Miongoni mwa sifa za wanafiki ni wa idha waada akhlafa, na wakitoa ahadi maanake wanazikhalifu zile ahadi wanazozitoa. Kwa hivyo iwapo umetoa ahadi kwa nia nzuri ukashindwa kutekeleza ahadi kwa sababu moja au nyingine, au kwa sababu zisizoweza kuepukika kama wanavyosema unavoidable circumstances, basi wajulishe wale watu mapema, sio ufikie katika hali ya kuzima simu au kukataa kushika simu au kuwatoroka wale watu ambao kwamba ulioahidi utakapowaona njiani. Hili ni jambo kwamba si katika sifa ya Muislamu. Katika sifa ya Muislamu ni kutekeleza ahadi ambayo kwamba aliyotoa. Wa sallallahu wasallam wa barak ala nabina Muhammad wa alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kuwa mnyenyekevu, sijifanye jeuri, hiyo ni sifa mbovu, itakupa ghururi. Bora uvumilivu kwenye hino dahari. Haki alo mwerevu ni mtenda mazuri, ni mtenda mazuri. Tabia ni dini yako ndugu, hilo ujue, takuza heshima